بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia waswaya Luqmana libnihi, wasia wa Luqman kwa mtoto wake. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, Luqman rajulun salihun, Luqman alikuwa ni mtu mwema, hakuwa mtume wala hakuwa nabii, bali Luqman alikuwa ni mtu mwema. Dhu aqlin sadidin, alikuwa na akili iliyokuwa salama, alikuwa na akili iliyokuwa bora. A'tahu Allahu alhikmata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Luqman hikma na busara, kama qala jalla wa ala fi kitabih, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, walaqad ataina Luqmana alhikma, na hakika tumempa Luqmani hikma, na hakika tumempa Luqmani busara. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 12. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amraham, alhikmatu, maana ya hikma, fi'lu ma yanbaghi, ni kufanya kile ambacho kwamba kinatakiwa kufanywa, ala alwajhi alladhi yanbaghi, katika njia ambayo kwamba inatakiwa ukifanya unachokifanya, fil waqti alladhi yanbaghi, katika wakati ambao unatakiwa ukifanye unachokifanya. Maneno haya nenda kwenye Madariju Salikin utakwenda kuyapata.
Waqala rahimahullah, Ibnul Qayyim vile vile amesema kwa mara nyingine, ahsanu ma qila fil hikma, maneno mazuri zaidi yaliyosemwa katika kuitafsiri hikma au busara, qaulu Mujahidin wa Malikin rahimahumullah, ni kauli ya Mujahid na Malik, Mwenyezi Mungu awarahamu wanavyuoni wawili hao. Innaha ma'rifatul haqqi, maana ya hikma ni hakika ya kuifahamu haki, ni hakika ya kuijua haki, wal amalu bihi, na baada ya kuijua haki unatakiwa uifanyie kazi ile haki baada ya kuijua. Wal isabatu fil qawli wal amali, na kuzungumza maneno yaliyokuwa ya sawa na kuyafanya matendo yaliyokuwa ya sawa. Hii ndiyo maana ya hikma. Nenda kwenye kitabu Madariju Salikin utakwenda kuyapata maneno hayo. Walhikmatu ni'matun min Allahi jalla wa ala, na hikma ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yun'imu biha ala man yasha'u min ibadihi, anamneemesha kwa kupitia hikma hiyo Mwenyezi Mungu yule anayemtaka katika waja wake. Sio kila binadamu anapewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kila mwanadamu hupewa busara na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu neema hii ya hikma humpa yule ambaye anayemtaka. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka katika kitabu chake, yu'ti lhikmata man yashau, anampa hikma yule ambaye anayemtaka. Wa man yu'ta lhikmata, na yule ambaye atapewa na Allah hikma au busara, faqad utiya khairan kathira, hakika mtu huyo amepewa kheri ambazo ni nyingi. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na hawezi kuwezeka na kukumbushika isipokuwa wale watu ambao waliokuwa na akili salama iliyosalimika. Tunaona hapa kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hikma humpa yule ambaye anayemtaka, na ndiyo maana unaweza kumuona mzee amezeeka, lakini ikawa hana hikma katika kuongea kwake, katika kutenda matendo yake, katika kujumuika na watu na kuamiliana na watu, amekosa hikma mzee kama yule. Ni kwa sababu gani? Haimaanishi ya kwamba kuwa na umri mkubwa ndiyo kuwa na akili nyingi, ndiyo kuwa na hikma, ndiyo kuwa na busara. Lakini leo unaweza kumpata kijana ambaye umri wake ni mdogo, lakini akawa na mchango mzuri katika jamii kwa maneno ambayo ya busara na maneno ya hikma. Maneno yake yakaweza kuwaongoza watu, yakawatoa kwenye shida waliokuwa nayo, wakaenda mahala palipokuwa salama. Hii yote ni neema kutoka kwa Allah jalla fi'ala. Kaangalia Suratul Baqara aya 269 utayapata maneno hayo. Wa Luqmanu mtathala qaula Allahi jalla wa ala, na Luqman aliamua kulifanyia kazi neno la Allah subhanahu wa ta'ala pindi Mwenyezi Mungu aliposema yusikumullahu fi auladikum, anawahusieni kina baba Mwenyezi Mungu juu ya watoto wenu. Aya hii inahusiana na mambo ya mirathi, mambo ya kurithi wale watoto pindi baba zao wanapokuwa wamekufa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni wasia wa kurithi ambao aliutoa tangu kipindi hicho kuwahusia kina baba pindi wanapokufa na kuacha mali, ni jinsi gani watoto wao wanatakiwa kurithi mali ile ya baba yao. Kwa hiyo Luqman rahimahullah ameweza kuchukua Mfano huu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwahusia wazazi, na yeye vile vile anataka kumuhusia mwanawe. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 11. Fa awsa ibnahu bi'ashri wasaya, Luqman aliamua kumuhusia mtoto wake wasia aina 10, tajma'u dina wal khaira kullah, wasia ambazo zinakusanya kila aina ya mambo ya kheri na kila aina ya mambo ya dini ndani ya wasia huo. Wapenzi katika imani, hapa ndiyo kiini chetu cha khutba. Naomba akili zenu pamoja na masikizi yenu, yani masikio yenu, tuende hatua kwa hatua pamoja, tuangalie ni wasia gani ambao Luqman aliweza kumuhusia mwanawe kama huyu. Alwasiyatul ula, wasia wa kwanza ambao Luqmani aliamua kumuhusia mwanawe, qauluhu jalla wa ala, ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Kumbuka Muhammad, wakati Luqman anamuhusia mwanawe na akiwa anampa mawaidha na akiwa anampa nasaha, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushriki billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya kumshirikisha Allah ni dhulma iliyokuwa kubwa. Awalan, ma maana shirk? Kwanza tunatakiwa kufahamu nini maana ya shirki, nini maana ya kumshirikisha Allah jalla fi'ala. Ashirku maana, shirki maana yake huwa an taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka, ni kwenda kujalia pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine, ukalilia shida zako kwa Mungu huyo wakati Mwenyezi Mungu amekuumba wewe. Hii ndiyo maana ya ushirikina, na ndiyo maana Luqman anamwambia mwanawe la tushriki billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile akamwambia inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma kubwa. Vipi inakuwa shirki ni dhulma? Wapenzi katika imani, mwanadamu anapoamua kwenda kuliomba msaada jiwe au kuomba msaada mti au kuomba msaada pango, kwa kule upande wa pwani kuna panga, kuna mapango ambayo watu wanakwenda kwa ajili ya kulilia shida zao kwenye mapanga kama hayo. Mwanadamu anapokwenda akalia shida zake sehemu kama hizo, tayari amekwenda kumdhulumu aliyemuumba. Kwa sababu gani? Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Inakuwaje leo mwanadamu shida zake, matatizo yake, balaa zake, anakwenda kwa kiumbe chengine analilia na kupeleka shida hizo, anamuacha aliyemuumba ambaye anamjua vizuri mwanadamu huyo. Kwa hiyo unapokwenda kuabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha dhulm, hii ni dhulma. Lakini vile vile tukija katika upande wa sisi wanadamu, unapokwenda kumfanyia ndugu yako, jirani yako, swaiba wako jambo la ushirikina, umekwenda kumdhulumu. Vipi? Mfano, jirani yako anaishi vyema na mke wake, likawa lile jambo linakukereketa, haujawahi kuona hata siku moja wakirushiana maneno, wakirushiana ngumi, ukaamua kwenda kwa mtaalamu kama watu wanavyosema, bwana mtaalamu, mimi nimekuja, kuna jirani yangu hapa Ananikera, ananinyima usingizi, silali vyema. Kuna shida gani? Wanaelewana sana na mke wake. Kwa hiyo atakaje? Mimi nahitaji hawa watu waachane. Kama haitowezekana kuachana, basi wasielewane, kila siku iwe ngumi, kesi, balaa ndani ya nyumba hiyo. Mganga yule anakwenda kumfanyia yule bwana sihru tafriqi zawaji, uchawi wa kutenganishwa wanandoa. Anafanyiwa yule bwana, siku chache anaonekana saa zote wanagombana na mke wake, wanatoana mitaani, wanatukanana, mwanamke kabeba bagi, nguo kwao. Basi yule jirani anaona raha, bardan wa salaman fi qalbi, akiwa baridi na salama kwenye moyo wake. Fahadha dhulm, hii ni dhulma. Lakini mfano mwingine, leo kuna binti wa watu, wewe wamtaka yule binti, kila unavyomfuatilia hakutaki. Moyoni mwako unajisemea ukisema, wewe wajidai ni mjanja, nitakuweka mkononi. Anaenda kwa babu, anaenda kwa mganga, akifika kule anamwambia kuna binti mtaani mimi namtaka, lakini huyu binti hataki hata kuniona, nikipita mbele yake ananitemea mate. Mganga, nahitaji binti huyu awe wa kwangu. Anakwambia hiyo kazi ndogo, mbona yashakwisha hayo? Sasa tafuta mahala anapopenda kukaa sana yule binti, chota mchanga, niletee mchanga, habari nitaimaliza. We ni kuleta mchanga tu basi. Yule bwana anatafuta sehemu binti anayopenda kukaa, anauchukua ule mchanga, anaupeleka kwa mtaalamu, anafanya vyombo na vitu vyake. Baada ya siku mbili, binti mwenyewe ndo anagonga mlango kwa yule bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tangu lini mapenzi yakalazimishwa? Leo unaamua kumlazimisha mtu akupende, fahadha dhulmu, hii ni dhulma ambayo kwamba unayoifanya na wala haifai, ndugu yangu katika imani. Na ndiyo maana hapa Luqman anamwambia mwanawe, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kaangalie Suratu Luqman aya nambari 13. Fi hadhihi alwasiya, katika huu wasia wa kwanza, amara Luqmanu banahu bitauhidi, amemuamrisha Luqmani mwanawe jambo la tauhid, jambo la kumpwekesha Allah, jambo la kumfanya mmoja Allah jalla fi ula. Wanahahu ani shirki, na amemkataza kutokamana na swala zima la ushirikina. Wadhalika, na hilo jambo la tauhidi, lianna tauhida, kwa sababu ya hii tauhidi, huwa manatu saadati fi dunya wal akhirah, ndiyo shabaha na lengo la kupata maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Wewe ukiwa ni mtu wa tauhid, ukiwa ni mtu wa kumpwekesha Allah jalla fi ula, fala budda an tajida saadata fi dunya wal akhirah, lazima upate maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, man amila saliha, yoyote ambaye atafanya matendo yaliyokuwa mema na mazuri, min dhakarin au untha, awe mwanamume awe mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah anasema hakika tutampa maisha yaliyokuwa mazuri, hakika tutampa maisha yaliyokuwa bora. Sasa watu wengi ukiwaambia maisha bora, anajaribu kufananisha na mambo mengine. Mambo gani? Anaona maisha bora ni mtu kuwa na mali nyingi, shekhe, ana magari, ana majumba, ana mifugo, ana kila aina ya vitu ambavyo ni vya starehe katika hii dunia. Huwa mwanadamu anahisi hivyo. Kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha yaliyokuwa mazuri ni kuwa na magari, majumba na viwanja na mifugo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa lighina An katharati al-aradhi, utajiri sio kuwa na mali nyingi, walakinna alghina ghina nafs, lakini utajiri ni kuridhika na kutosheka na kukinai kwenye moyo wako. Huo ndo utajiri, Sheikh. Unamuona mtu mashaallah hana kitu Sheikh, lakini yuko na utulivu, yuko na amani, anapata usingizi vyema kuliko yule ambaye ana majumba na magorofa mbalimbali. Kwa nini? Huyu amekinai na kuridhika, leo amepata, anamshukuru Allah, analala, anakula, anafurahi na familia yake. Kesho amekosa, fayasbiru, anasubiri akijua leo riziki yangu haikuwepo, huenda riziki yangu Allah ameiweka kesho. Haya ndiyo maisha mazuri. Yule tajiri unayemuona yule ana magari 100, ana magorofa 100, ana mifugo karibu kwenda na kwenda huko. Wallahi, wakati mwingine na utajiri aliyokuwa nao hana amani, hana utulivu, hana umakinifu. Limadha? Ni kwa nini? Ni kwa sababu hajaridhika na kutosheka alichopewa na Allah. Kila siku anaenda mbio, kila siku anatafuta njia ya biashara nyingine ili aikusanye ile mali. Utulivu umekosekana na amani. Kwa nini? Alqanaatu mafi, kule kukinai kwenye moyo wake hakuna. Kwa hiyo wapenzi katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hakika tutampa maisha yaliyokuwa mazuri na bora, maana yake atampa kukinai na kuridhika na kutosheka kwenye moyo wake. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na hakika tutawalipa watu hao malipo yao kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya duniani. Ili upate malipo mazuri kwa Allah, fala budda an ta'mala amalan salihan fi kaidi hayatik, lazima ufanye amali njema katika uhai wako. Hii ni Suratu Nahli aya nambari 97. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, yule ambaye atakuwa mwisho wa tamko lake, mwisho wa kauli yake wakati anaondoka kwenye mgongo wa ardhi hii ni neno la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mola mmoja, dakhala aljannata, huyo mtu ataingia peponi. Fahadha huwa tauhid, huku ndio kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama unaijua la ilaha illa Allah, kama huifanyii kazi la ilaha illa Allah, wakati unakufa Allah jalla fi ula hawezi kukufanyia wepesi wa kulitamka neno la ilaha illa Allah. Usiseme ya kwamba kumbe ukisema la ilaha illa Allah wewe umekwenda peponi. Sheikh, ina haja gani bwana ya kusali? Ina haja gani ya kufanya matendo mema? Akhil karim, yale matendo mema unayoyafanya ndiyo miongoni mwa sababu ili Allah akufanyie wepesi wakati unataka kufa utamke neno la ilaha illa Allah. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 3116. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6479. Huo ulikuwa ni wasia wa kwanza. Kwa hiyo tumeona wasia wa kwanza wa Luqman alayhi salam pindi alipomuhusia mwanawe ni wasia wa tauhid, ni wasia wa kumpwekesha Allah, ni wasia wa kumfanya mmoja Allah katika mambo yake yote ambayo anayoyafanya. Alwasiyatu thaniya, wasia wa pili wa Luqman, wasiyatu libnihi, ni wasia kwa mtoto wake, bimuraqabati llahi jalla wa ala fi kulli alawqat, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anamfuatilia, anamuandama katika kila wakati kwa yale anayoyafanya. Luqman ina maana anamfundisha mwanawe, yote unayoyafanya mwanangu, fi hadhihi alhayati dunya, katika huu uhai wa ulimwenguni, tambua Allah yuko na darubini yake, anakuangalia kila unachokifanya. Ndio hapa Luqman anamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, innaha intaku mithqala habatin min khardali, hakika utakapofanya jambo jema au ovu ambalo ni dogo zaidi kama mfano wa punje ya khardal, fatakun fi sakhara, iwe katika upande wa jabali, au fi samawati au fil ardi, au iwe katika mbingu saba au ardhi saba, yati biha Allah, hakika Mwenyezi Mungu malipo ya hilo jambo lako atakuwekea siku ya Kiyama. Jambo lolote mimi na wewe ambalo tunalifanya, liwe la kheri liwe la shari, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo jambo ambalo leo unalidharau, siku ya Kiyama utakwenda kupambana nalo na utakutana nalo. Na ndiyo maana utakapoambiwa soma hicho kitabu chako, nafsi yako mwenyewe imetosha kuwa ni nini? Ni kuwa ni shahidi, na unaweza kujifanyia hisabu. Wakati unaangalia daftari lako lile, unaanza kulalamika kwa Allah, mali hadha alkitab, ni kitabu cha aina gani Allah? La yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, halikuwa cha kubwa wala dogo isipokuwa limeorodheshwa kwenye kitabu hichi. Kwa hiyo Luqman anampa wasia mwanawe akimwambia, liwe jema liwe ovu liwe dogo mfano wa punje ya khardal, hilo jambo liwe umelifanya kwenye jabali au baina ya mbingu saba au ardhi saba, Mwenyezi Mungu malipo yake anakuwekea, atakwenda kukulipa. Inna Allaha latifun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mpole tena ni mwingi wa habari. Kaangalie Suratul Luqman aya nambari 16. Wadhalika, na hilo, lianna Allaha, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa arraqibu almuttali'u ala kulli shay'in, ni mwenye kufatilia na mwenye kuchunguza juu ya kila kitu ambacho unachokifanya. Alalimu bima kana, Allah anajua kwa yale yaliyokuwa ambayo yashafanyika, wama sayakunu, na yale ambayo yatafanyika Allah anayajua, wama lam yakun, na yale ambayo hayatakuwa, kaifa lau kana, na vipi lau yatafanyika, Allah yote hayo anayajua. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, mujue wanadamu, mufahamu wanadamu ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa anna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu kad ahata bikulli shay'in ilma, hakika amezungusha katika kila kitu hapa ulimwenguni na huko akhera, kipo ndani ya elimu yake. Allah anakifahamu lolote mimi na wewe tunalolifanya, jua lipo katika darubini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Talaq aya nambari 12. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tukiangalia alwasiyatu thalitha, wasia nambari 3 wa Luqmani kwa mwanawe, wa hiya jami'atun li thalathi wasaya nafi'atin, Nao wasia huo umekusanya mambo matatu ambayo yana manufaa pamoja na faida. Wahia, na mambo matatu hayo, iqamatu salah, ni kusimamisha swala, wal amru bil ma'rufi, na kuamrisha mema, wanahyu anil munkari, na kuyakataza mambo mabaya au machafu, wasabru, na kusubiri. Angalia Luqman, mambo matatu ambayo ameyakusanya: jambo la kusimamisha sala, jambo la kuamrisha mema na kuyakataza maovu, na jambo la kuweza kusubiri. Anamuhusia mwanawe, ana lengo gani na mambo matatu haya kwa mwanawe? Tumwangalie Luqman. Ya bunayya aqimi salata, ewe mwanangu simamisha sala. Wa'mur bil ma'rufi, na uamrishe mambo yaliyokuwa mema. Wanha 'anil munkar, na ukataze uovu, uchafu na ubaya. Wasbir ala ma asabak, na usubiri kwa kile ambacho kitakupata wakati unafanya hiyo da'wa, unalingania watu. Inna dhalik, hakika ya kufanya hivyo, min azmi al-umur, miongoni mwa mambo ya pupa ambayo yatakusababishia wewe uweze kuyafanya mema. Ni miongoni mwa mambo ambayo yatakufanya wewe uwe mwepesi kuyafanya mambo yaliyokuwa mazuri. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 17. Fa iqamatu salati bimaana, kusimamisha swala maana yake almuhafadhatu alaiha, ni kuihifadhi ile swala. Maana yake uiswali kwa wakati wake, uswali kwa wakati aliyokupangia Allah, sio wakati wako wewe. Na hapa wengi tunafeli. Mtu yuko nyumbani amekaa starehe, raha, wala hana habari na sala. Hayya ala salah, hayya ala alfalah. Yeye yuko nyumbani amekaa, huenda ikawa anaangalia TV, yuko chini ya runinga anaangalia mpira, yuko chini ya runinga anaangalia movie, yuko chini ya runinga anaangalia vibonzo, kama kwamba ule mwito ambao unalinganiwa katika nyumba ya Allah la yakhusuhu, haumuhusu mwito kama ule. Wakati unaambiwa hayya ala salah, haya njoo kwenye sala, hayya ala alfalah, njoo katika kufaulu, yeye hana habari, anasubiri wakati aliyopanga yeye mwenyewe, ndiyo anakuja yusalli salata tarawih, anasali swala ya tarawih, rakaa zinapigwa kama maji. Baada dhalika anaelekea zake ulimwenguni. Fahadha khata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, swala imewekwa kwa waumini, swala imefaradhishwa kwa waumini kwa wakati maalum, sio wakati wako wewe, ni wakati aliyokupangia Allah jalla fi'ala. Na ili ujue ya kwamba swala ina wakati wake maalum, Jibrilu alayhi salam yeye mwenyewe alikuja salatu subhi wa salatu dhuhri wa salati al-asri wa salati al-maghrib wa salati al-isha, ikawa anamswalisha mwanafunzi wake ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuonyesha na kumuelimisha nyakati za swala. Lakini leo sisi wala hatuna haja na nyakati hizo za swala. Huu ni msiba mkubwa sana. Kwa hiyo jambo la kuhifadhi swala si kuhifadhi kichwani bwana, kwamba asubuhi rakaa 2, adhuhuri rakaa 4, alasiri ni 4, magharibi ni 3, ishai. Nani kakwambia atakiwa hivyo shekhe? Uiswali swala kwa wakati wake. Liannaha afdalu al-a'mali wa ahabbuha ila Allah, kwa sababu ndiyo amali ambayo ni bora zaidi na inapendeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Nilimuuliza Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ayul amali ahabbu ila Allah jalla wa ala, ni amali gani ambayo inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, Mtume akasema, as-salatu ala waqtiha, jambo linalopendeza zaidi kwa Allah ni pale Muislamu anapokwenda iswali ile swala kwa wakati aliowekewa na Allah. Je, ukiswali wakati ambao Allah hakukupangia, ina maana unapendeza ule wakati unaotumia au unamkasirisha Allah? Bila shaka unamkasirisha Allah, na ndio maana Allah akaonyesha hasira zake ndani ya maneno yake aliposema, fawailun lilmusallin, adhabu kali ni kwa wale wanaoswali. Watu gani? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao huwa wanazisahau. Haina maana hawaswali kabisa, hapana, bali ina maana ya kwamba anaswali anavyotaka yeye wakati aliyojipangia yeye. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5970. Muslim kaipokea kwa nambari 85. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 1 hadithi hiyo. Wa amma al-amru bil ma'ruf, tukienda katika wasia huo wa pili katika yale mambo yetu matatu. Wa amma al-amru bil ma'ruf, ama jambo la kuamrisha mema, wa nahyu anil munkar, na jambo la kukataza uovu. Fashairatu hadhihi al-umma, hilo jambo ni nembo na alama juu ya ummati Muhammad. Wa mihnatul anbiyai wa atba'ihim, na ni taaluma ya wa manabii wa Allah jalla fi ula, ni taaluma ya manabii wa Allah na mitume wa Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, waltakun minkum, na kuwe miongoni mwenu enyi ummati Muhammad, ummatan, kundi, yad'una ila alkhairi, ambalo linawalingania watu katika mambo ya khairi, wayamuruna bilma'rufi, afwan, yad'una ila alkhairi, wanawalingania watu katika mambo ya khairi, wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkar, wanaamrisha watu katika mambo ya khairi na wanawakataza watu katika mambo mabaya. Hapa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikifahamishe, mas'alatu da'wa. Haya masala ya da'wa watu wanayachukulia ni mambo ya lazima, yani hii ni faradhi. Wewe usipofanya da'wa anta athim, wewe unafanya dhambi ama unapata dhambi. Ya jamaa, da'wa ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana. Anapofanya mtu fulani na fulani asifanye, tayari imetosheleza. Lakini leo unapomhukumu mwenzako, bwana we shekhe umesoma bwana, mbona ufanyi da'wa shekhe, wewe umejikalia tu shekhe. Ah, shekhe, utamtia mwenzako kwenye dhambi shekhe. Wewe ukifanya mimi imetosha kwangu shekhe. Ni kama mfano katika upande wa aljinaza au aljanaza. Anapokuwa ndugu yetu amekufa, anahitaji kufanyiwa mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza ni kuoshwa. Jambo la pili ni kukafiniwa, kuvishwa sanda. Jambo la tatu ni kuswaliwa. Jambo la nne ni kwenda kuzikwa. Haya ni mambo ambayo maiti wa Kiislamu anatakiwa afanyiwe. Sasa ikiwa mathalan mtu amekufa kwenye mji wetu, wakajitokeza watu fulani wakaamua kumuosha, kumkafini, kumswalia, kwenda kumzika, hii imetosheleza kwa watu wengine. Lakini sio mwenzako hakwenda kuswalia maiti, hakwenda kuzika shekhe, tayari waanza kumkoromea na kumtolea maneno machafu. Shekhe, yani huko hapa hapa shekhe, swalatul janaza inaswaliwa huko hapa hapa shekhe. Hii ni fardhu kifaya shekhe, tusipelekane namna hiyo bwana. Dini haiko hivyo shekhe. Adinu yusuf, dini nyepesi shekhe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na kuwepo Katika nyinyi Waislamu kundi ambalo kwamba litakuwa linaamrisha mema na kuyakataza yale maovu. Ukiambiwa kuwe na kundi, maana yake ni sehemu ya watu wa ummati Muhammadi, sio wote. Bila shaka ujumbe umefika. Kaangalie suratu Ala Imran aya nambari 104. Wa amma sabru, tukisimamia hapa. Wa amma sabru, ama wasia ule watatu katika yale mambo matatu, na ama jambo la kusubiri, fakad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, wama u'tiya ahadun ataa khaira, hajawahi kupewa mtu yoyote kitu alichopewa ambacho ni cha kheri, wa ausaa, na kitu ambacho ni bora zaidi na malipo yake ni makubwa zaidi, mina sabri, kama mtu kwenda kupewa jambo la kusubiri. Wallahi, ukimuona mtu ana subra muheshimu. Ukimuona mtu ana uvumilivu muheshimu. Kwa sababu gani? Mtume anasema hakuna kheri kubwa ambayo aliyopewa mwanadamu katika huu ulimwengu na hii dunia kama alipokwenda kupewa jambo la kusubiri. Ukimuona mtu ana subra muheshimu, shekhe. Ndio maana watu wenye hikma wanasema fa inna sabra bimanzilati rasi min aljasad, subra ni kama mfano wa sehemu ya kichwa katika mwili huu wa mwanadamu. Man la rasa lahu la jasada lah, ambaye hana mwili au ambaye hana kichwa na mwili pia hana. Tushawahi kumwona mtu anatembea biduni ras, pasi na kichwa? Leo kwa mfano tu mtu aingie pale, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, twageuka tukimwangalia yule mtu kichwa hana, na ndio anakuja anatoa mikono kwenye swafu. Nani atabaki hapo? Akimbia mbio zako na za kuwazima ambazo si zako. Unakwenda kutangaza bila kutumwa kutangaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo ambalo hujawahi kuliona kwenye maisha yako. Mtu anatembea biduni ras, pasi na kichwa. Sasa hii subra ambayo mtu atakuwa nayo ni kama mfano wa sehemu ya kichwa katika mwili wa mwanadamu. Man la rasa lahu la jasada lah, ambaye kichwa hana na mwili pia hana. Wa man la sabra lahu la imana lah, na ambaye hana subra na imani atakuwa nayo hana. Sasa leo unapomuona mtu hatoki kwa waganga, yuko na subra. Wallahi nimekaa muda mrefu bila kazi shekhe, nimekuja, hebu niangalilie nyota yangu, naona nyota yangu kama imefifia hivi, hebu angalia bwana mganga hapa. Mganga anaangalia vizuri, kisha alafu anatikisa kichwa hivi. Nini bwana mganga? Wamekuweza, wamekuweza, nilijua tu wamekuweza. Wameniwezaje? Nyota yako wameichukua. Si pana jirani yako alikuwa hana kazi? Ndiyo. Alipoandikwa yeye kazi, wewe si ulifutwa kazi? Ndiyo. Tena na bwana huwa tukipishana. Kumbe bwana ni mshenzi na baba Nani alokuambia watu waibia na nyota shekhe? Na haya mambo yamejaa leo mpaka kwenye magazeti yamewekwa. Mtu anaangalia mwaka wake wa kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa, alafu eti anaangalia nyota yake. Nyota yake maishani mwake atapata nini? Anadanganyika, anaambiwa wewe nyota yako kwa tarehe uliozaliwa na mwezi uliozaliwa na mwaka, wewe utakuja kuwa PDG na tajiri mkubwa. Hutajiriki mshenzi mpaka unatoka kaburini. Kwa sababu gani? Fahadha shirki. Hii ni shirki ambayo kwamba unayoifanya. Kwa hiyo mtu ukimwona akapewa subra muheshimu, kwa sababu ni kheri kubwa akapewa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1469, Muslim kaipokea kwa nambari 1053, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaiangalia kwenye nambari 5819. Riwaya mwisho ya hadithi hii, ma ruzika abdun khairan lahu, Mtume anasema kwenye riwaya hadithi, hajawahi kuruzukiwa mwanadamu kheri ambayo ipo kwake, wala ausaa, na wala ambayo kheri iliyokuwa bora na nafasi zaidi kwa Allah, mina sabri, kama kupewa subra. Unaona shekhe hapo, na watu wengi tunafeli huwa hatuna subra shekhe. Leo ukiangalia mfano mdogo tu, wapita pale ulikuwa na mke wako shekhe, Na angalia subra kidogo hapa eh. Wapita pale uko na mke wako shekhe, mara akatokea jamaa pale akamsalimia mke wako, wewe hakukusalimia. Salamu alaykum. Alaykum salam. Dada ujambo? Alhamdulillah. Bosi vipi bwana? Ah, kwa nini bwana? Mbona umemsalimia mke wangu kumsalimia mimi? Sikukuona bosi, samahani bwana, lakini nimemuona mke wako mashaallah, Allah amemuumba. Pana salama hapo? Pana salama hapo? Mtu hajamaliza meno ya mbele hapo. Hakuna zamani Sheikh. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami kwa nambari 5626. Wasabru yakunu ala taa, na subra inakuwa katika mambo ya ibada, bimtithaliha, kufanya kazi na kufanya amali katika hayo mambo ambayo unayoyafanya, na uwe na subra ndani yake. Wa an ma'siyati llahi bijtinabiha, na subra inakuwa katika maasi ya Allah, ujiepushe na yale maasi. Ukimwona mtu anajiepusha na maasi, yajua pia yuko na subra. Wa ala masaibi dunya allati la yaslamu min masaibiha ahad, na vile vile mtu anatakiwa awe na subra katika mitihani, misukosuko, balaa za duniani ambazo kwamba hakuna mwanadamu atasalimika nazo. Hakusalimika mtume, utasalimika wewe na mimi. Hizi ni sehemu za wasia ambazo tumeziangalia za Luqman kwa mwanawe. Insha Allahu Taala, Ijumaa itakayofuata tutakuja kukamilisha wasia ambao uliobakia ambao Luqman alikuwa akimuhusia mwanawe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.